Diarra anajua kufokea mabeki wake. Umeona mabeki wanajua kutengeneza namba sita, mawinga pembeni, unaona kina yao wanapita kumwaga mipira, umeona. Kwa hiyo unaona kabisa yes, this is football, this is Yanga. Tunataka Tanzania iwe hivi. Tunataka kuona mpira wa Kitanzania unaendelea namna hii. Kwa hiyo timu nyingine huko zitaweka masikio kwamba kuna Yanga Tanzania, kuna Simba. Kwa hiyo unaona kabisa yes, mpira utakuwa mzuri, klabu bingwa ni ngumu.
Kuna kitu unaweza kusema kwamba uwekezaji labda pengine umeanza kulipa.
Ya uwekezaji na uongozi. Unajua napenda kumpa sifa moja Engineer Hersi. Engineer Hersi amevuka matarajio kwa anatarajia. Yaani bila Engineer Hersi tusingemuona Mudathiri, bila Engineer Hersi tusingemuona labda Pacome, Max Nzengeli, kina Baka, Ibrahim, umeona na wengineo. Unaona kabisa ni mtu ambaye yuko serious sana na kazi yake. Kwa kazi anayoenda kuifanya Engineer Hersi ni kazi ya kutengeneza kikosi cha Yanga baadaye kije kuwa kikosi kizuri. Walifeli baadhi ya misimu kadhaa, lakini unaona hapa alisema kabisa nipeni miaka kadhaa muone Yanga inavyosimama. Kweli Yanga hapa imesimama.
Kuna kitu, kuna somo lolote inaiacha kwa vilabu vingine pengine, achana na labda na Simba na vilabu vingine huko nyuma?
Yaani ya somo lipo, somo lipo. Unajua somo lipo kwa sababu cha kwanza namna wanavyojituma wachezaji wa Yanga. Umoja wa wachezaji wa Yanga. Ingekuwa wachezaji wengine umeona kama hivyo wanavyoanzisha mara Pacome Dei, mara si nani Mudathiri, si mara nani, si kila mtu na mchezaji na siku zake. Wangekeana wivu, lakini wana umoja wao wenyewe. Wanajua kusapoti jambo la mtu. Yaani wenyewe kwa wenyewe wanasapotiana, yaani wanapendana wachezaji wote kwa pamoja. Kwa hiyo unaona lazima wafanikiwe, lazima wafike katika kiwango kikubwa. Kwa hiyo kitu cha kujifunza Yanga, wana vitu ambavyo klabu zote Tanzania zinatakiwa ziige. Kama ukija kwenye pande za mashabiki, kadi za wanachama, umeona Simba sasa hivi, sisi Simba ndo waanzilishi wa kadi za wanachama, lakini sasa hivi tuko wapi? Mimi yani binafsi ukipoteza kadi kuipata ni mtihani. Yaani mtu ambaye anachipukia sasa hivi anaanza kushabikia mpira, kupata kadi ya wanachama ni mtihani, umeona? Kwa hiyo sisi tunakwama wapi? Vitu kama hivyo kwa nini tunashindwa kuviiga kwa kasi? Tunatakiwa tuviige sasa hivi, tuvifanye sasa hivi. Tunaenda kupoteza mashabiki wengi kwenye klabu yetu, tunaenda kuwapa Yanga mashabiki wengi. Sasa hivi Yanga sikufichi. Yanga hata wauze kijiko kinanunuliwa.
Yanga hata wauze?
Kijiko kinanunuliwa.
Kwa nini unadhani?
Yaani kijiko kiwe na nembo tu ya Yanga kinanunuliwa kwa sababu mtu anaenjoy, kijiko kina nembo Yanga, anafurahi kukaa na kitu cha Yanga karibu. Kwa sababu ya namna mashabiki, namna viongozi wanavyokaa karibu na mashabiki, namna timu inavyotoa furaha kwa mashabiki. Unajua mshahara wa shabiki ni ushindi kwa timu yake. Umeona? Kwa hiyo akiona shabiki hapati furaha ile, ina maana ni mshahara kama vile kafanya kazi afu kakosa mshahara. Umeona? Kwa hiyo kwa nini akose mshahara? Ataacha kazi. Umeona? Kwa hiyo ndio vile vile mashabiki ambao tukiona timu zetu hatupati point, hatupati matokeo, timu haicheze vizuri, tutaachana na timu zetu, tunaenda kwenye vilabu vingine. Lakini sasa kwa nini tufikie huko? Mimi kama mimi binafsi, unajua shabiki wa kweli huwezi kuwa timu hata siku moja. Mimi naipenda sana timu yangu. Lakini kuna baadhi ya vitu naviona havipo sawa, natamani sana viwekwe vizuri ili na sisi tuwe tuna enjoy. Unajua kuna baadhi ya vitu, mimi na marafiki wengi mashabiki wa Yanga, kuna baadhi ya vitu natamani, umeona ile tamani, mbona wenzetu wamefanya hivi, mbona wenzetu wamefanya hivi, lakini nashindwa. Napeleka wapi kauli zangu zisikilizwe? Umeona, sina nguvu ya kusema labda namwambia mtu fulani afanye hiki na hiki na hiki atanisikiliza, sina. Ila tutaongea tu kwa vipaza sauti, kama uongozi utasikia, wafanye vitu vya msingi ambavyo tunajua kweli sisi mashabiki tutaenjoy.
Tumalize na hili hapa. Jana mmetoka kasare. Abdelhak Benchika, kocha wa Simba, anatakiwa kupewa lawama kwa mchezo wa jana?
Hapana. Ni namna tu wachezaji wameshindwa ku finishing yao ilikuwa mbovu. Ndio maana Benchika alikuwa anafoka sana. Yaani kuna muda Benchika mchezaji katoa pasi nzuri lakini anamfokea. Kwa nini upasi umeitoa kwa utaratibu? Benchika ni yule kocha ambaye anataka mchezo uende spidi, tuweze kushinda kwa wakati. Lakini mwana jana Benchika alikuwa anafokea sana wachezaji wake kwa sababu ile wachezaji namna wanavyocheza, finishing ya pale mbele, finishing mbovu, yani poor finishing. Mimi sijaona mpira ambao finishing ya mbele pale namna alivyokuwa anacheza, ni sijaelewa kabisa. Kanuti yeye na goli anakosa goli. Japo hatuwezi kumlaumu, sio position, lakini ni mchezaji. Ukiwa mchezaji, mimi ni mchezaji wa mpira ujue. Kwa hiyo namna mtu akicheza na nikijua kabisa anazingua, unajua kazingua. Kwa sababu namna ya kuprocess mpira, uwe na goli pale ndaka utulivu wa hali ya juu. Yaani ukishakuwa mchezaji wa mbele unatakiwa uwe na akili kubwa. Namna mpira pale ulivyokusogelea tu karibu, unatakiwa hapo hapo unakuwa na maamuzi mazuri, maamuzi haraka, maamuzi sahihi. Unaweza kuscore, lakini yeye na goli anakosa.
Miguel Gamondi tunaweza tukampa max ngapi kwa karata zake anavyozichanga kwenye mechi ya kimataifa?
Kuna somo kalipata. Unajua yule ni kocha mzuri. Kuna somo kalipata. Unajua kuna baadhi ya vitu waliiga sana kwa kwetu sisi kuhusu kimataifa. Kwa waliona kabisa tukilega huku hatuwezi kutoboa. Ndio maana walivyoanza tu nani klabu bingwa walikungutwa, umeona? Akaona kumbe huku hakutaki kwenda hivi. Kuna baadhi ya vitu akasoma upande wa pili, akakaa sawa, umeona sasa hivi anacheza vizuri. Kwa hiyo unaenda kuiona Yanga inapita robo, Ikienda ikipambana vizuri, maana kundi lake kweli kuna National. Umeona kuna timu zake zote ngumu. Belouizdad wenyewe sio mchezo. Umeona, lakini hao wanaenda. Umeona.
Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Nashukuru.